Jumapili njema, Jumapili ya baraka asubuhi ya leo. Mpenzi mtazamaji, naomba kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo, ili tukaweze na kuanzishiwa siku yetu na maombi na baraka za Mwenyezi Mungu ambazo tutaweza na kuzipokea kupitia maombi, kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa sasa na mtumishi wake Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni Mitaboni Pastorate Machakos Sub Headquarter, nikitumai kwamba uko tayari kabisa ukaweza na kupokea hizo baraka ambazo ninaamini kwamba tutaweza na kuzipokea kwa wingi. Basi karibu sana ili ukaweza na kubarikiwa nazo.
Asante mtazamaji wangu, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake ambao Mungu ametujalia. Kwa hivyo naomba nikukaribishe katika kipindi hiki cha asubuhi cha Manyunyu ya Baraka ili tupate baraka pamoja. Kwa hivyo karibu, karibu sana. Neno la Mungu tutalipata katika kitabu cha Mithali mlango ni wa 16, tusome mstari wa kwanza hadi wa 3. Na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana usipima roho za watu. Tushukuru kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya muda huu ambao Mungu umetupa, ili Baba tukasikie neno lako. Mungu naomba ili ukapate Baba kunemesha kibali chako ili tukasikie neno lako. Baba, naomba ukanibariki ili nibariki watu wako. Jehova, tuzidi kwenda pamoja nasi tukiona mwisho mwema, twashukuru jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mtazamaji wangu, karibu asubuhi hii ili tukapate kuinuliwa pamoja na katika maandiko haya ambayo nimeyasoma, naomba ili tujifundishe jinsi ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza, kwa sababu nyakati zingine wanaona watu wengine badala ya kumtambua Bwana, hata Mungu mwenyewe, hata wengine wanasahau ya kwamba hata maisha ambao wanakaa ni kwa ajili ya huyo Mungu, lakini wanamweka kule mbali na wao. Lakini asubuhi ya leo, mtazamaji wangu ambaye unanitazama, naomba ili neno ambalo Mungu ametubariki nalo tujue ya kwamba ni vizuri Mungu tumpe nafasi yake ambayo ni nafasi yake ya kwanza. Na hivyo mtumishi wa Mungu anavyoandika haya maandiko katika mstari hili ambalo nimelisoma, jambo la kwanza naomba niongee tu mambo matatu. Jambo la kwanza ni ya kwamba tunapoishi kama watu, mipango ambayo tunapanga ama maandalio ambayo tunaandaa kila siku ama kila wakati, Biblia inasema ya kwamba ni maandalizi ya moyo wa mwanadamu. Yaani tunapokaa na vile wewe mwenyewe unapanga mipango ya hapo kwako, vile utakaa, Biblia inatuambia ya kwamba ni mipango ya moyo wako. Na kwa sababu ya hivyo, Biblia inatuambia ya kwamba vile wewe mwenyewe umepanga, lakini Mungu ndiye ambaye anapeana jawabu ya ulimi ambalo tunahitaji. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba ni sawasawa. Wengine huwa wanapanga mipango mizuri ya kwamba mwaka ujao nitafanya haya, mwaka ujao Nitatenda hivi, ama wiki ijayo nitafanya haya. Lakini Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba hautafanya, hata kesho huwezi ukaamka. Na hivyo ndivyo Biblia inatukumbusha ya kwamba ni vizuri tunapopanga mambo tumhusishe Mungu ili naye atimize. Kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hivyo jibu ambalo tunahitaji linatoka kwa Mungu. Alitoki kwa mipango yetu, alitoki kwa mambo ambalo tunaona wenzetu wanapanga. Na hivyo ndivyo watu wengine wanakaa, wanaona mambo yao yanaenda vyema, wanaona mambo wanapanga mambo, wanaona tu yamekuwa mazuri, waona ni hekima yao, wanaona tu ni nguvu zao. Lakini asubuhi ya leo naomba ujue ya kwamba wakati ambapo umepanga kitu na unaona kimetimia, ni kwa sababu ya Mungu. Mpe Mungu heshima, mpe Mungu nafasi yake, kwa sababu ndiye jibu ya kila jambo. Jambo lile lingine, wakati tunapotembea na wakati tunapoweka mikakati yetu, tunaona tu njia zetu ni safi tu machoni petu, lakini huyo Mungu ambaye tunamwabudu anaangalia mioyo, roho zetu, anapima roho zetu. Na ndivyo Biblia inatuambia ya kwamba njia za mtu ni safi machoni pake, bali Mungu anaangalia roho za watu, anaangalia roho za watu. Kwa hivyo tunavyokaa, tunapoishi, tujue ya kwamba njia zetu ambazo tunaona ni safi mbele zetu sio hivyo. Angalia moyo wako, unafikiriaje kwa akili zako, unawaza nini, unapenda nini? Kwa maana hata wengine wanachukia wengine. Unaenda unaona katika familia wengine wanachukiana, lakini pale nje wanaonekana wana ushirikiano. Hayo Mungu hayapendi. Anasema ya kwamba anaangalia roho za watu, anazipima. Wewe ni mtu aina gani? Una roho ya aina gani? Ni roho ya kusaidia ama ni roho ya kumaliza wengine? Ni roho ya kuinua watu ama ni roho ya kushusha wengine? Mungu anaangalia na anapima roho za kila mtu. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba, mtazamaji wangu, hata ukiona njia zako ni safi, angalia moyo wako na uko namna gani. Kwa maana wengine wanasifiwa katika ulimwengu huu, lakini katika roho zao zinawaza mabaya sana, zinafanya wengine vibaya. Jambo lile lingine, tumpe Mungu kazi zetu zote na mawazo yetu yatathibitika. Tumpe Mungu kazi zetu zote. Kumbali mtazamaji wangu, hata kama ni mjengo unajenga, ita mchungaji pale aombee msingi unapoanza. Mpe Mungu hiyo nyumba, mwambie Mungu, hii nyumba nimekupa, naomba nione hakika nikijenga iishe. Hata kama ni kazi umefungua, mwite Mungu katika kazi ile. Hata kama ni mtoto unampeleka shule, omba Mungu mpeane kwa huyo Mungu ili asome akiwa katika njia za Mungu. Kwa maana Biblia inatuambia ya kwamba tumpe Mungu kazi zetu zote, na kama tutampa hivyo, anatuahidi ya kwamba nayo mawazo yetu yatathibitika, ama tutaona mambo yakitendeka kwa uwezo wake. Watu wataona ufanisi wa jambo ambalo umefanya. Watu wataona ya kwamba hakika huduma imesonga kwa sababu umempa Mungu kazi yako. Tuache kuona kazi ambazo tuko nazo ni zetu tu, tumhusishe Mungu ndani, naye Mungu akiingia, basi mambo yatathibitika na yatasimama vyema, kwa maana Mungu anatembea na wale ambao wanamuita. Kwa hivyo mpendwa wangu, mtazamaji wangu, Ni vizuri tumpe Mungu nafasi yake. Tuache kuchukua nafasi ya Mungu, tumpe. Tuache kupa watu nafasi za Mungu. Acheni Mungu akuwe Mungu na nafasi za watu sikuwe za watu, na jina la Mungu litabarikiwa, jina la Mungu litainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atubariki na abariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu unayetenda vyema katika maisha yetu. Neno lako limetukumbusha ya kwamba ni vizuri tukupe nafasi ya kwanza katika maisha yetu, ili Baba tupate baraka, ili tupate kuinuliwa. Yesu, tenda vyema katika maisha yetu. Bariki mtazamaji Baba, kwa sababu umekuwa baraka kwetu. Endelea kusimama nasi na neema yako ionekane. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Tumkabidhi Mungu kazi zetu, mipango yetu, ili akaweze na kuimarisha yote, ili pia tukaweze na kufanikiwa kwa mapenzi yake. Mpenzi mtazamaji, wakati ambapo umemkabidhi Mwenyezi Mungu kila kitu, wakati wowote ule ambapo yani umeweza na kumpea Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako, katika mipango yote, katika kazi yako yote ile, wakati ambapo hata unaamka, yani unampea nafasi ya kwanza, hakika wema na fadhili zitakufuata. Hakika amani ya Mwenyezi Mungu utaweza na kupatana nayo. Hakika neema ya Mwenyezi Mungu itaweza na kukufunika. Hakika hiyo mipango yako yote neema ya Mwenyezi Mungu itaweza na kufunikwa nayo. Ile kazi ambayo wewe unaifanya, neema ya Mwenyezi Mungu inaifunika. Na hata shetani yani aweze kupanga namna gani vile ambavyo ataweza na kuharibu yale mambo yako, kwa sababu ya ile neema inakutetea. Mwenyezi Mungu anasimama na anakutetea. Kwa sababu gani? Uliweza na kukabidhi mipango yako yote mbele zake. Lakini inasikitisha wakati ambapo tunafika mahali kama tumebarikiwa tuko na mali, wakati ambapo tunafanya mambo mengine hata development zingine, hatumkabidhi, huwa hatuzikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Tunajigamba tu na kujipiga tu kifua na kuona kwamba ni kama yani umefanya hayo yote kwa nguvu zako. Unafika tu mahali unaona kwamba ni kama ni wewe. Unaona kwamba niko na kila kitu, mbona niombe? Niko na kila kitu, mbona nifanye? Kuna yule Mungu ambaye amekubariki na hizo zote. Ako na uwezo wa kuchukua na kupea mwingine. Usijigambe, wacha kuona kwamba ni kama uko na nguvu sana. Usije ukategemea nguvu zako. Mtazamaji wangu, utaanguka. Na utaanguka sana, na anguko litakuwa kubwa. Tuendelee na kumtegemea tu huyo Mwenyezi Mungu. Tusije tukajitegemea, tukategemea nguvu zetu. Tumkabidhi kila kitu, na hakika ataweza na kutendea, na tutaweza na kuona mafanikio. Tutaweza na kuona akiimarisha hata kazi zetu, biashara zetu. Tutaweza na kuona kwamba anaimarisha hata familia zetu. Hata kuona kwamba familia yako imesimama ni kwa sababu ya nguvu zako. Sio kwa sababu ya nguvu zako, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Jikabidhi mbele zake. Kabidhi hata familia yako mbele za Mwenyezi Mungu, na atazidi na kukutendea. Ninaamini kwamba umeweza na kubarikiwa wakati ambapo tunajiandaa ili tukaweza na kwenda pale kanisani. Wacha hilo fundisho likawe ni ya msaada kwetu. Wacha hilo fundisho ukawe unaitafakari kila wakati. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, Jumapili njema, ibada njema mahali popote pale utaweza na kuabudu kwa siku ya leo. Pasta Mutinda, tumeshukuru. Hakika umetubariki wiki yote. Mungu azidi na kukuongezea. Nimekuwa wako Reverend Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.